Na bila shaka mtazamaji wa channel yetu ya Malenga Lugo TV, jina langu naitwa Malenga Lugo na niko maeneo ya Majajani hapa sehemu ya Gateway. Kama unavyoona bila shaka ni shamra shamra za party ya dada yetu Maureen Mapenzi. Tutakuwa tunazungumza naye na vile vile pia hapo upande wa kushoto namuona baba yake mzazi, watakuwa pia wanatuelezea majina yao kamili, alafu tutakuwa tunazidi kusonga mbele. Hujambo?
Jambo.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Mapenzi Francis. Niko hapa kwa ajili ya party yangu na nimeshirikisha mpaka wanachama wangu ambao ni Happy Group, na mengi na mengi babangu ataelezea.
Naam, labda pengine ulikuwa na malengo gani kuweza kuweka sherehe hii?
Malengo ya kuweka hii party, nilikuwa nimesafiri kidogo na ninashukuru Mungu nilisafiri na nikarudi tu salama.
Na hii party inahusiana vipi na hawa wanachama wa Happy Group ambao ulikuwa umewazungumzia?
Tuliungana tukiwa kule Saudi na sasa ndio tuko pamoja.
Labda watu watarajie nini siku ya leo? Yaani watu watarajie kula sana, si ndio? Manyama manyama. Hebu tuambie ni ng'ombe ama ilikuwa ni mbuzi?
Ni ng'ombe.
Ng'ombe yenyewe kabisa. Mkondoo.
Ng'ombe ndume.
Ng'ombe ndume. Aya, sawa sawa kabisa. Kwa hivyo na baada ya mbali na kula watu watarajie nini? Entertainment hivi.
Muziki. Cheza kitu kama hiyo.
Kwa hivyo watu watacheza Malenga Lugo hapa haina hatoshi kabisa. Hata dance. Asante sana. Wacha nije upande wa mzee. Haya, labda nije upande wa mzee sasa. Naam, kwa majina alafu tuzidi kusonga mbele.
Kijana wangu mimi kwa majina kamili naitwa Francis Kesikenga ama Francis Kesikenga Nduria.
Naam. Na labda pengine kuhusiana na mtoto wako, unaona sherehe ndio hiyo imeiva, shamra shamra zinaendelea sasa hivi. Labda pengine unajihisi vipi kuona kwamba mtoto wako aliweza kusafiri salama salimini na ameweza kufika Majajani?
Najihisi niko na furaha tele katika roho yangu hata familia yangu. Kitu ambacho kimenifanya nisherehekee hii sherehe ya huyu mtoto wangu ni kwamba alisafiri ughaibuni na karudi salama salmin, kwa sababu tulikuwa tunamwomba Mwenyezi Mungu amulinde afanye kazi yake ili aje aonane na familia yake. Lakini Mungu naye amefanya hivyo kadri na vile tulivyokuwa tukiomba. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu ya mtoto wangu Maureen Mbeyu Kesi kurudi salama salimini kutoka ughaibuni hapa nyumbani.
Na labda watu watarajie nini?
Watu watarajie kusherehekea music.
Music.
Ile kubwa kabisa. Ambayo hiyo itakuwa ni upande wao. Sisi wazazi tukikaa tukiangalia, ikiwa itatupunga kabisa tunaweza ingia ground na sisi tucheze.
Kwa hivyo wazazi nao wataingia ground. Mama na baba
wakituwekea zile ngoma za Malenga Lugo. Rumba, rumba dance.
Ay. Asante sana. Bila shaka mtazamaji, kama unavyoona hali ilivyo, hali shwari kabisa, yani shamra shamra ndani ya Majajani Gateway. Mwana brother hapa, niambie kaka, uko shwari kabisa? Naona tayari mambo mambo
hapa, kitu kimeng'wananga ndugu yangu.
Yani hapo wanasema mambo bado.
Tena mambo bado.
Hebu tuelezee hisia zako kuhusiana na shughuli ya leo.
Nakwambia sasa hii shughuli inakuwa safi kabisa. Sasa tunapiga mahamri chai chai hapo matumbo. Na pia kama mlivyoona hapo awali, mmeongea na mzee mzima hapo Francis Kesi akiwa ni coach wetu kabisa, yule coach wa mpira. Huyo ndo ametufunza na sasa tuko hapa kusherehekea safari ya dada yetu Maureen Mapenzi Francis. Hivyo basi tusherehekea hapa, mlo usijali.
Hapa mlo usijali kabisa.
Hapo tapiga vile violoso violoso vya Swahilini. Mahamri mahamri yale. Alafu tunapiga na matumbo kabisa hapo ukiona kabisa. Na ndo tunaendelea basi hivyo. Nikiwa mmojawapo wa chama cha Happy Group.
Happy Group.
Tulikuwa pamoja nao na tumekuja kumpokelea dada yetu Maureen Mapenzi.
Mapenzi. Asante sana. Kama unavyoona huyu ndiye nyanya wa Mapenzi Francis. Naye pia tungependa atuelezee hisia zake kuhusiana na shughuli hii. Karibu sana hawe, karibu hawe. Unaifahani?
Mimi kwa majina naitwa Margaret Sidi Kenga. Naokoka na mhenda Yesu. Na ninashukuru sana, ninaamba karibuni ajeni mzofika hapa kwa ajili ya shughuli ya mjukulu wangu. Kwa kala unavoya Mungu akadimire. Ili kuone siku mwenga unadima kuima hatuza haha na ukashuhudia udzo wa Mulungu kukirana na shughuli ya rero. Maana ni Mulungu ndaregarimika, ndo maana virero hudzema haha. Mungu maana adzagahenda garigo gakwe. Were nasikira nina hamu sana Virero niime haha, mana wakudzakala k'afwahiwa, babaye naye kala ni mukongo, lakini gago gosini nikiamba hamwenga na zhosi Mulungu gahende, na siku mwenga niime nishuhudie kukala Mulungu kumbe ni wa ajabu. Ninaamba asante sana, hamwenga na ukarimu wenu, mana Mulungu wamugharimu hata akipata kumusapoti ili mufike haha, na mudzafika, namanya ni kwa ajili ya Mulungu.
Asante sana, asante sana. Bila shaka huyo ni nyanyake Mapenzi Francis, kama unavyosikia, ameweza kuzungumza hisia nyingi sana kuhusiana na shughuli hii, na vile vile pia shukurani nyingi ameweza kuzitoa.